Nimekuwa nikitafakari mambo kadhaa kwa namna tofauti juu ya maisha ya Watanzania mara baada ya serikali ya awamu ya 4 kwenda zake, changamoto za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2015 na pia vuta ni kuvutia Tanzania chini ya utawala wa serikali ya awamu ya 5 ya marehemu John Pombe Magufuli ambaye amelala kaburini huko Chato Geita. Utawala wake ukiongozwa na John Pombe na makamu wake Samia Suluhu, ukikumbwa na kashfa ya shambulio la Tundu Lissu la Septemba 17, 2017 ambalo mpaka kesho halina majibu, huku huyu huyu aliyeshambuliwa akiwa na kesi ya uhaini mahakamani. Huku kwa jicho la mizani ya haki, hesabu hiyo inakataa kabisa. Watanzania kwa kipigwa bashlaf Ijumaa na Jumapili kuwa taifa hili lina vyombo mahili vya uchunguzi wa makosa ya jinai na mahakama huru. Tafakari ilianza katika akili ya MwAnA kWeTu akiwa anatokea nyumbani kwake majira ya asubuhi akiwa amepanda bodaboda. Tafakari hii iliongeza kasi na kumteka kabisa MwAnA kWeTu. Kumbuka bodaboda ndio usafiri wa sie akina Yahe, sie Makabwela. Aliposhuka bodaboda hii akawa hana chenji ya shilingi 10,000. Hivyo basi kumuomba ampeleke mkawani ili anywe chai na chenji apate, na ndipo ampe bodaboda shilingi 2,000 yake. Akiwa anaingia mkawani MwAnA kWeTu mbele, bodaboda nyuma, mama mmoja akawa anasema maneno haya, mie yule ni ndugu yangu kabisa. Akaungana na upande mwingine wakapambana ili nishindwe kura za maoni. Kata ile ilikuwa haina shule ya sekondari, tumepambana kupata eneo tukaanza ujenzi. Wewe fikiria mwaka huu wa 2021 haina hata shule ya sekondari kata, wakati Kilimanjaro kata moja ina shule za sekondari hadi 3 mpaka 4 za serikali 2 na madhehebu ya dini na shule binafsi kadhaa. Sisi tulikuwa hatuna, lakini nilijitahidi kupambana na sasa shule imekamilika na imepokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. MwAnA kWeTu kumbuka yu mkawani akatoa noti yake shilingi 10,000 akampa mhudumu na kumwomba shilingi 2,000 ili ampe kijana wa bodaboda. Hili likafanyika naye MwAnA kWeTu kuanza kunywa chai, chapati moja na supu. Yule ndugu yangu kabisa alikuwa na kampuni ambayo ilipewa kandarasi ya kufanya usafi katika kituo cha afya, na mara nilipoingia mimi kama diwani mwaka wa 2020 haukupita muda mrefu, ile kampuni muda wake wa mkataba ulikwisha, hivyo zabuni ikatangazwa upya na ikaomba tena na wazabuni kadhaa. Wazabuni wenye sifa kadhaa wakaomba. Zoezi la zabuni likafanyika na wao kupiga mwereka kampuni ya huyo ndugu yangu, na tamati hakushinda zabuni hiyo.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Haram, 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 harambee. Harambee, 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 harambee. Wapinzani.
Hapa ilishinda kampuni nyingine. Hapa ndipo tabu zilianza, akilalamika kwa nini sikumtetea, lakini yeye kumbuka ana cheo CCM wilaya. Watu wapo CCM kimkakati wakizunguka kusaka tenda na makampuni yao kwenye mabegi. Wakaungana na mahasimu wangu kuhakikisha nashindwa udiwani. Hapa akiwamo mbunge wa jimbo letu ambapo anagombea kwa sasa. Wakati wa kura za maoni wakiwakuta wajumbe Waislamu wanasema mimi ni Mkristo, hivyo basi sipasi kuwaongoza. Kweli walishinda na mimi kupigwa mwereka kura za maoni. Sasa wananipigia simu nishiriki kampeni, na mimi nimewauliza hivi sasa, kwani mimi nimesilimu? Hawa jamaa wanaongea maneno hayo wakamka zao na kutoka nje kuelekea waendapo.
Haram, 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 harambee, harambee, harambee we.
Asiyopenda ubaguzi, mwenye kuthamini haki, mwenye kupenda amani,
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
kuondoa unyonyaji nchini, akaleta ujamaa.
Some mad European called Hitler, mad German called Hitler, of the same type as Amin. That same type, except that, this was a much more dangerous Amin because an Amin in a highly developed country, wields lots of weapons, lots of power, and is much more dangerous. Amin went after the Asians. Eh? I don't think he killed very many Asians. But Hitler went after the Jews and killed 6 million of them. Ndio. And he believed the Europeans were, he called them Aryans, superior race, and it had a right to govern the minor races. Na hasa Waafrika hawa ndio kabisa kabisa. I read the story about, he was writing about Africa. I think some Olympic Games had taken place in Germany somewhere,
1936.
1936. And some black man from
Jesse Owens. Jesse Owens was
Jesse Owens from the United States had won against Germans. And of course this was terrible. And of course the newspapers did write, you see, about Jesse Owens had won, and you see humans are equal and so. And Hitler was annoyed. Equals? What do you mean equals? And he blamed the Jewish newspapers for this misrepresentation. Here this black man, he said, who wins, and the Jewish newspapers, instead of reporting the truth, they misrepresent this. They should be saying how wonderful the Aryans are, that they can train half apes to perform the acts of human beings. And instead of saying that, they say these subhumans are also equal to humans. That was Hitler.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Harambe, Harambe, Harambe mama, Harambe. Harambe, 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 Harambe mama. Harambe mama, Harambe. Harambe, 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 Harambe mama.
Kwa kando walikuwepo jamaa wawili. Hapa hapa akaja jamaa anauza makoti. Jamaa hawa mmoja akajaribu koti likawa limemkaa vizuri. Muuzaji alipoulizwa bei akasema ni shilingi 15,000. Jamaa akalialia kisha kukubaliana kwa aheli ya shilingi 10,000. Jamaa wawili wakatoa pesa kumpa yule kijana aliyekuwa anauza makoti na kijana wa makoti kuondoka zake. Jamaa wawili, mmoja alinunua koti kumbe anamfahamu MwAnA kWeTu. Wakamlipia chai, ile chai MwAnA kWeTu. Mmoja anatokea Tarime, alidai kuwa alimuona MwAnA kWeTu katika kikao cha wafanyabiashara ndogo ndogo huko Tarime, na ameisoma makala ambayo MwAnA kWeTu alitayarisha juu ya habari zile za wafanyabiashara kule Tarime. Jamaa huyo akasema asante sana mwandishi. Huyu jamaa aliyemlipia MwAnA kWeTu yeye anatokea Butiama. MwAnA kWeTu akamuuliza huyu ndugu wa Mwalimu Julius Nyerere, inakuwaje watu wa Butiama mmemwangusha waziri wetu mdogo wa Katiba na Sheria Jumanne Sajini?
Jamaa huyo akajibu, yule bwana kwanza amekula sana mema ya hii nchi, kawa katibu mkuu miaka mingi. Pili, alipokuwa mbunge yeye alikuwa anawasaidia watu wa Majita tu. Sisi watu wa Butiama katuacha kabisa, na ndiyo maana matajiri wenye asili ya Butiama wakaamua kuungana na kuwaomba wajumbe na kumwangusha. Mwandishi, hicho ndicho kilichotokea kwa rafiki yako Jumanne Sajini. Unajua, ukiwa na mambo ya Majita unaangushwa huko huko, na ukiwa na dini utaangushwa kupitia udini. Watu wanakuangalia tu, tamati lazima uanguke, uangukie pua. Mwandishi, sisi tunakwenda zetu Bunda. Bwana, tunakutakia kazi njema. Msalimie ndugu yako mzee wa katikati Butiama, Jumanne Sajini. Mwanakwetu akawa anacheka akisema, huku akisema Jumanne Sajini sio ndugu yake, bali alikuwa ni bosi wake, maana alikuwa waziri mdogo wa katiba na sheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
We Dodoma we, kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao. We Dodoma we, kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao. Parapanda imesikika kote, na kishindo chake ni kikubwa, pata shika zake. Parapanda imesikika kote, na kishindo chake ni kikubwa, pata shika zake. Kizota, Kizota, kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao. Wamekuja kutekeleza kazi waliotumwa na wenye chama chao, wapendekeze jina. Wamekuja kutekeleza kazi waliotumwa na wenye chama chao, wapendekeze jina ivume. We Dodoma we, kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao.
Kwetu.
MwAnA kWetu.
Mimi sipendi kugombana na wakubwa. Mimi sipendi. Kusema kweli mimi kubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo, ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombane likubwa hata moja. Lakini sasa ana sasa akikutemea mate useme mvua. Kwa sababu mkubwa, hivi mkubwa kweli anitemea mate. Alafu nasema oh, mvua ya leo nayo inanyesha. Hata mkubwa akikutemea mate unasema yake unanitemea bwana, unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akutemea mate basi ukubali. Na sisi tunasema tutakataa. Hatuwezi kubali kutemewa mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo. Mtu si mbwa, mtu ni mtu. Mtu si mbwa. Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa we, si mbwa, hawezi kuwa mbwa. Anayekutukana huyu anajisemea tu, mbwa wewe, ng'ombe wewe, mbuzi wewe. Hata mtu hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa ng'ombe, hawezi kuwa mbuzi. Ni mtu. Na mtu ndio kiumbe peke yake anajiheshimu. Hii minyama mingine, kuku, ng'ombe, hawajui kuheshimu chochote. Mtu anajiheshimu. Kwa hiyo nasema najua kweli sisi sio sawa, wako wakubwa, wako wadogo, na sisi ni wadogo, lakini sisi ni watu na wao ni watu. Wao si miungu, na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu, lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu. Na kama watatutemea mate, lazima tuilinde heshima yetu kwa kuwatemea mate japo kidogo.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
Hongera baba, hongera mwalimu, twakupongeza. Hongera mwalimu, hongera mwalimu, hongera mwalimu, twakupongeza baba, hongera mwalimu, hongera baba.
Wakati MwAnA kWetu akiagana na ndugu hawa hapa hapa mkawani, mama mmoja wa makamo akamuuliza MwAnA kWetu, baba, wewe unasoma Biblia? MwAnA kWetu akajibu, naam, na tena kujaribu jaribu, maana mie najaribu jaribu kusoma tu. Mama huyo akasema, sasa mwanangu, nakuomba leo nenda kasome Isaya 60:22. Mama huyo akasema kwa Kiingereza, my brother, remember these words, when the time is right, I the Lord will make it happen. Huyu mama alipomaliza kusema kimombo akasimama na kuondoka zake.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana amen. Nina siri yanifanya kwa amani, yanifanya yaniburudisha.
MwAnA kWetu akamaliza kunywa chai kisha kuamka kuelekea aendapo. Alipofika huko aendapo tu alitafuta aya ile ya Biblia ikiwa na maneno haya kwa Kiswahili: wakati utakapofika mimi Bwana nitalitimiza. MwAnA kWetu alipouliza wataalamu wa Biblia walijibu kuwa mstari huu wa Biblia kutoka Isaya 60:22 unasema kuwa wakati utakapofika mimi Bwana nitatimiza. Huu ni ukumbusho kwamba Mungu ana wakati kamili wa mipango na ahadi zake. Wakati tunaposubiri matokeo ya kiungu, tunapaswa kutumaini Mungu katika ukuu wake, tukijua kwamba yeye atafanya kazi kwa siri ili kuunganisha hali na watu kwa mapenzi yake kutimiza.
Hosana, yo yaniburudisha nikiruka. Hosana, nina siri naye
Kwetu akakumbuka tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na hali ya Tanzania ya mwaka 2025. MwAnA kWetu akatafakari iliyo na akaona kwa leo inatosha.
Na mokili bandimaka moto te o osangelaka liaka tuka mokili leka balanda yo e ebale ezanga mikuwa e baboti yo koti na lingomba bandoki bakitiseli yo miso e papa lolo e babwaki yo wapi e papa lolo e babwaki yo wapi e. Nzambe akela mokili atia mpema na mopepe apesa biso mpema topema akela biso na edeni nyoka atia biso na bowumbu ntango nyonso I love you papa lolo e babwaki yo wapi e papa lolo e babwaki yo wapi e.
MwAnA kWetu upo? Je, makala haya niyahitaji? Kwani mimi nimesilimu? Ndugu yangu Sajini amekula mema ya nchi hii. MwAnA kWetu anachagua ndugu yangu Jumanne Sajini amekula sana mema ya nchi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Na mokili bandimaka moto te o osangelaka liaka tuka mokili leka balanda yo e ebale ezanga mikuwa e baboti yo koti na lingomba bandoki bakitiseli yo miso e papa lolo e babwaki yo wapi e papa lolo e babwaki yo wapi e. Nzambe akela mokili atia mpema na mopepe apesa biso mpema topema akela biso na edeni nyoka atia biso na bowumbu.